Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sasa na kipindi hiki cha pili, namna ya kutambua kusudi. Tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na ninaamini mpaka sasa kuna kitu kimeshaanza kuamka ndani yako, kuna maamuzi unayafanya tayari. Namna sahihi ya kusikiliza neno la Mungu ni wakati unaendelea kusikiliza na kujifunza wakati ukiwa ndani yako unakusudia badiliko. Yaani ukisikia kitu ambacho kinakuhitaji ubadilike, unajiambia ndani yako, kuanzia leo nitakuwa mtu wa aina hii. Ikiwezekana unatafuta mahali unaandika, nitaanza kuwa hivi, nitaacha hivi, nitaacha hivi, nitaongeza bidii kwenye hili. Alafu baada ya mafundisho unaenda kuangalia vile vitu ambavyo ulijiambia wakati ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Kimsingi inakuwa si wewe ulikuwa unajiambia, ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe. Alafu unaanza kuviombea na kumaanisha kuvitenda, ili matukio kama haya yasiwe tu ya kupita, yawe yanakuachia kitu ambacho utaondoka nacho na kudumu nacho. Amen. Tuliangalia maeneo saba ambayo unaweza kutumikia kusudi lako. Tukaona biashara, uchumi, kilimo, eneo mojawapo. Eneo lingine serikali na uongozi, elimu, familia na mambo ya kijamii, dini na masuala ya ibada, mambo ya mawasiliano, habari, media kwa ujumla wake, na pia masuala ya michezo, sanaa na burudani. Amen. Kwenye kipindi hiki nataka tuangalie ni namna gani sasa ninalijua kusudi langu. Ninajua tayari tumeshaweka msingi, kila mtu ndani yake analo kusudi. Tunataka tuangalie ni namna gani, ni vitu gani ambavyo tunaweza kuviona na kuvifanya na vikatusaidia kulijua kusudi. Ni vitu gani tuvitazame, ni vitu gani tuvifanye tuweze kujua kusudi letu. Jambo la kwanza, nifanye nini kulijua na kuliishi kusudi langu? Hatua ya kwanza ni kufanya maamuzi ya kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kama hilo kusudi ni Mungu ndo ameliweka ndani yako, hauwezi kulitumikia hilo kusudi la Mungu kama hutafanya maamuzi ya kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Sasa ninaposema kujenga mahusiano, naongelea mtu ambaye hajampa Yesu maisha, hajaokoka, anaanzisha mahusiano na Mungu. Kuokoka ni kuanzisha mahusiano na Mungu. Kuokoka sio kuwa kwenye dini fulani au kuzaliwa kwenye dini fulani, ni kuwa na mahusiano binafsi. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye dini fulani nzuri kabisa, na inawezekana dini kabisa ya wokovu, lakini yeye binafsi hajawahi kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo huwezi kulitumikia kusudi lako kwa ukamilifu kama haujawahi kuokoka, kama hujawahi kuwa na mahusiano na Mungu. Kuokoka sio tukio ambalo linatokea kwa mtu bila taarifa. Kuna watu wanasema, wewe umeokoka eh? Uliokoka lini? Mimi tu nilijikuta nimeokoka. Huwezi kuwa tu ulijikuta umeokoka. Lazima iwepo siku ambayo ulifanya maamuzi ya kuokoka. Hiyo siku ni lini? Wokovu ni kuzaliwa katika roho. Roho yako inazaliwa upya. Kwa hiyo haiwezi kuwepo kuwa umeokoka bila siku uliyookoka. Kama wewe unasema umeokoka na hujui uliokoka lini, leo ndio siku yako ya kuokoka. Wengine wanafikiri kwa sababu baba yake ameokoka, mama yake ameokoka, kwa hiyo na yeye ameokoka by default, automatically. Haiko hivyo. Ndio maana hata akifa mzazi haufi naye na kama ambavyo akifa haufi naye, hauokoki naye. Mzazi alipitishwa kukuleta duniani, lakini mambo ya rohoni hayarithiwi kama mambo ya dunia. Hata kama umezaliwa kwa familia ya watu waliookoka, Ni lazima iwepo siku na wewe utafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha. Kama hujawahi kufanya hayo maamuzi, siku hii ndio siku yako. Mzee wangu ni mchungaji, lakini ni mwanajeshi mstaafu. Kwa mimi nimetoka kwenye familia, mimi nimekulia jeshini. Na tulipokuwa kwenye kambi za jeshi, tulikuwa tunakaa nyumba ya jeshi, tunatumia umeme wa jeshi, maji ya jeshi. Kwa wakati mwingine hadi vyakula vya jeshini kipindi hicho. Kuna wakati tulikuwa tunatoka kazini, amini shuleni, mnapita mahali anapofanya kazi mzee, ukipita tunasema mtoto wa afande njoo. Unaenda unapewa chakula cha jeshi. Na hivyo tulikuwa tunatibiwa hospitali za jeshi. Hayo yote yalinifanya mimi kuwa mwanajeshi? Hapana. Haui mwanajeshi kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya mwanajeshi. Mimi ningetaka kuwa mwanajeshi, ni lazima ningeenda kuandikishwa jeshini, nikaingizwa depo, nikafanya yale mazoezi, nikafuzu yote. Mwisho wa siku wakanikamisheni kwamba huyu ni mwanajeshi. Kwa hiyo ninatambulika kwenye serikali kama mwanajeshi, sio kwa sababu baba yangu ni mwanajeshi, kwa sababu kuna siku na mimi nilisajiliwa jeshini. Lazima iwepo hiyo siku. Kama haipo hiyo siku, inawezekana wewe hujawahi kusajiliwa. Mara nyingi watu wengi hawauchukulii wokovu serious kwa sababu hakuna siku ya aina hiyo ambayo alisarenda akasema, leo ninaachilia kila kitu, ninaamua kuyauza maisha yangu yote kwa Yesu na ninajitoa mimi mzima mzima kwake. Mimi nakumbuka ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 95, nilikuwa form 2, likizo ya mwezi wa 6, nimerudi nyumbani likizo, kulikuwa na semina, kulikuwa na mhubiri mmoja anaitwa Samuel George anahubiri kwenye ile semina. Sikuhudhuria semina yote, nilikuwa tu sitaki, nilikuwa sijaokoka, lakini siku ya mwisho nikasema ngoja niende. Akasimama yule mtumishi wa Mungu akahubiri habari za wale vipofu wawili, Yesu anapita, wakawa wanamuita Yesu, tusaidie, Yesu tuokoe. Alafu akaongea maneno ambayo mpaka leo yako moyoni mwangu. Nikasema, kwa nini nitamkataa Yesu mpaka lini? Kwa nini leo nisimpe Yesu maisha yangu? Na siku hiyo nikatoka mbele nikampa Yesu maisha yangu, na tangu hapo maisha yangu hayakuwa kama yalivyokuwa, yalibadilika jumla. Ndivyo ilivyo kwa kila mmoja leo hapa ambaye ataamua kwa dhati kumpa Yesu maisha yake, kwa sababu huwezi kulitumikia kusudi la Mungu kama hauna mahusiano na Mungu. Kwa kama ulikuwa haujaokoka, dhamiria leo naanza kulitumikia kusudi la Mungu kwa kuamua kuanzisha mahusiano na Mungu. Kwa sababu tunaongelea kusudi la Mungu. Sasa unatumikiaje kusudi la Mungu na huna huyo Mungu? Unamhitaji Mungu ili mtumikie kwa uaminifu kusudi la Mungu. Kuokoka ni kuja kwa Yesu, na tunaweza kusema ni kuja kwenye chanzo. Tumeongea, tumesema asubuhi, wote chanzo chetu ni nani? Ni Mungu. Chanzo chetu ni Mungu. Kwa hiyo maana yake tuliumbwa mbinguni, tukawekewa kusudi mbinguni, tukashushwa duniani, tukazaliwa, tukakua. Ili tuanze kutumikia kusudi lililoumbwa mbinguni, lazima turudi kwenye chanzo. Wewe chanzo chako ni Mungu, mimi chanzo changu ni Mungu. Chanzo chetu sio udongo. Wakati Mungu anaumba, alipokuwa anaumba samaki, alisema bahari na itoe samaki na viumbe wa baharini. Wakati anaumba miti, alisema ardhi na itoe miti. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza unaona ardhi na itoe miti aina mbalimbali. Wakati anaumba mwanadamu, hajasema ardhi itoe mwanadamu, akasema na tuumbe mtu. Maana yake tujizalishe, Produce, tutoe mtu, na hapa naongelea roho zetu, tutoe mtu anayefanana na sisi. Kwa maana yake kama ilivyo bahari zilitokea samaki, na mpaka leo ukimchukua samaki ukamtoa nje ya maji, hata ukimpeleka kwenye hoteli nzuri, nje ya maji atakufa, kwa sababu ni nje ya chanzo chake. Samaki anajua umuhimu wa kukaa na chanzo. Mti mpaka leo tukiutoa kwenye ardhi, baada ya muda ule mti unakufa. Mti unajua kwamba bila kukaa kwenye ardhi siwezi ishi, lakini cha ajabu mwanadamu anafikiri anaweza akaishi bila kukaa kwenye chanzo. Mwanadamu yoyote akikaa mbali na Mungu hawezi kulitumikia kusudi lake, hawezi kuishi kwa viwango ambavyo Mungu alimtaka aishi. Mimi na wewe chanzo chetu ni Mungu, na tunapookoka tunarudi kwenye chanzo. Kwa kama ulikuwa hauko kwenye chanzo, rudi kwenye chanzo. Kwenye chanzo chako ndiko utastawi, kama vile mti kwenye ardhi ndiko utastawi. Kwa je, watu wasiookoka hawawezi kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yao? Hawawezi kutumikia kwa uaminifu. Mtu asiyeokoka anaweza, kwa sababu kile kitu kiko ndani ya roho yake, kitu cha kusudi kiko ndani ya roho yake. Kwa roho yake inaweza ikacommunicate, ikawasilisha ujumbe ya kwamba wewe ni mtu wa eneo fulani, labda wewe ni mtu wa eneo fulani, labda wa biashara, mtu wa siasa, kwa maana ya serikalini, uongozi. Roho yake kabisa inaweza ikafanya hivyo na akaingia kule, lakini hawezi kufanya kwenye misingi ya Mungu kwa sababu hamjui Mungu. Kwa mara nyingi hawezi kutumika kwa ukamilifu wake sawasawa na Mungu alivyokusudia. Kwa mfano, mtu mwenye kipawa kama cha kuimba, Mungu ndiye alimwekea kile kipawa, na kile kipawa kiliwekwa kwa ajili ya kutumika na Mungu, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na alipokuwa anakuwa kikaanza ni kama kumchokoza huku ndani, wewe unatakiwa usimame kwenye eneo hili. Lakini sasa kwa sababu hamjui Mungu, anasimama lile eneo, lakini anachofanya akimtukuzi Mungu kinatukuza shetani, kinafanya uharibifu kwenye dunia. Kwa hiyo ni kama anafanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yake, kwa sababu kile kipawa kwa kweli aliwekewa na Mungu, lakini hafanyi kwa ajili ya Mungu, anafanya kinyume na Mungu. Kwa maana hiyo hawezi kulitumikia kusudi la Mungu kwa ukamilifu. Kama ni maeneo ambayo hayana shida, labda uongozi na nini, anaweza akatumika, lakini ukamilifu utakaopotea ni ile hali ya moyo wake kuwa na Mungu. Lakini hata tukisema ametumika kwa ukamilifu, kwa maana ya kwamba amefanya kile ambacho Mungu alimtaka afanye duniani, Biblia inasema itamfaidia mtu nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya maisha yake? Itanisaidia nini nilitumikia kusudi la Mungu duniani alafu nikifa niende jehanamu? Na maandiko yanasema wazi kabisa, kitakachotupatanisha na Mungu na kutufanya tuingie mbinguni sio utumishi, ni mahusiano. Sio kile unachokifanya, ni mahusiano yako na Mungu kwanza, ni wokovu kwanza kabla ya chochote. Huyu mtu ili atumike kwa uaminifu kwenye kusudi lake, ni lazima afanye maamuzi ya kuwa na mahusiano na Mungu kupitia wokovu. Bwana, kama umeshaokoka, imarisha mahusiano yako na Mungu. Dhamiria kutembea na Mungu kwa dhati bila michanganyo michanganyo. Dhamiria kuanzia leo, nitatembea na Mungu kwa dhati, nitatembea na Mungu kwa kumuishia. Maisha yangu yote ninayatoa kwa Mungu. Maana yake ni kwamba nina uhakika 100% unaweza ukatembea na Mungu na Mungu akakufanikisha. Unaweza ukatembea na Mungu, Mungu akakutajirisha. Unaweza ukatembea na Mungu, Mungu akakuinua. Kila unachokitaka kinaweza kupatikana bado ukiwa na maisha matakatifu. Unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa aliyefanikiwa sana na anayempenda Mungu, anaishi maisha matakatifu. Unaweza ukawa mwanasiasa mkubwa anayempenda Mungu, anaishi maisha matakatifu. Unaweza ukawa mhubiri anaishi maisha matakatifu. Unaweza ukawa Mwalimu anaishi maisha matakatifu. Ukianza kuwa serious na kutembea na Mungu, hauwezi kutembea na Mungu hakutembeze nje ya kusudi lako. Hauwezi kuwa makini, unasikiliza roho yako, unamsikiliza Roho Mtakatifu ndani kwa kila anachokuelekeza. Hapa usiende, hiki usifanye, biashara hii fanya, fanya hivi, fanya na namna hii, alafu Roho Mtakatifu akuelekeze nje ya kusudi. Haiwezekani. Utatembea kwenye kusudi ukitembea na Mungu kwa uaminifu, ukidhamiria kuishi maisha matakatifu na kutembea na Mungu, utatembea kwenye kusudi lako. Amen. Kwa hatua ya kwanza ya kulijua kusudi la Mungu na kulitumikia kwa uaminifu ni kudhamiria kutembea na Mungu, na kama ulikuwa hujaokoka, kufanya maamuzi ya dhati kutoka moyoni ya kumpa Yesu maisha na kuanza maisha mapya. Namba mbili, jambo la pili, ili ujue kusudi lako, dhamiria kuwa mwanafunzi. Kujifunza au kustadi ni kuwa msomaji na msikilizaji kwa lengo la kujifunza, kwa lengo la kujua kitu na kugundua kitu. Na vitu viwili vya kujifunza. Jambo la kwanza, uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Dhamiria kuanzia leo kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Vile chakula kilivyo mwilini ndivyo neno la Mungu lilivyo rohoni. Watu wengi hawajui kusudi kwa sababu hawajaamua kuwa wanafunzi wa neno la Mungu. Kwenye ratiba yako uweke nafasi ya kujifunza. Watu wa Mungu, ukiweka nafasi ya kujifunza neno la Mungu kwenye ratiba yako ya shuleni, haupotezi muda. Haupotezi muda. Kimsingi utakuwa bora zaidi. Unajua maisha yetu yameandikwa kwenye neno la Mungu. Kusudi letu limeandikwa kwenye neno la Mungu. Wakati unasoma neno la Mungu na kujifunza, kuna namna, kwa sababu roho yako ilitokea kwa Mungu, kuna namna roho yako itaanza kupika vile vitu ambavyo unatakiwa kuviishi. Ndio maana tunaweza tukasoma wote passage moja au sura mbili tatu kwa pamoja, alafu nikwambia wewe angalia ni nini hapa unaona neno la Mungu linakuelekeza ufanye. Wewe utaniambia linanielekeza nifanye hiki. Kila mtu unaweza ushangae anasema linamuelekeza kitu chake, lakini kimsingi maandiko yamezungumza kitu kimoja, ila roho zetu zitapik kile ambacho ni kusudi letu kutokea kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha kuanzia leo unakuwa mtu anayejifunza neno la Mungu. Mawazo ya Mungu yameandikwa kwenye neno la Mungu. Yesu alipokuwa duniani, unajua kwa nini Yesu hakuanza mara moja kuhubiri? Alikaa kwanza miaka 30 kabla ya kuanza kuhubiri. Ile miaka 30 alikuwa anafanya nini? Alikuwa mwanafunzi wa maandiko. Yesu alikuwa anaitwa Rabi kwa sababu alikaa chini na kujifunza. Alikuwa anatafuta yeye ameandikiwa nini kwenye maandiko. Na unaona ghafla anapotoka kubatizwa miaka 30, anaongozwa na Roho nyikani, anaenda anafunga siku 40, anarudi, anaingia hekaluni, anafungua chuo cha nabii Isaya, anafungua Isaya sura ya 60, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kichwani pangu. Alafu mwisho pale anawaambia leo hii maneno haya yametimia mbele yenu. Maana yake anawaambia kile kilichoandikwa ndio mnakiona sasa. Unaona anaanza kutembea kwenye hatua alizoandikiwa. Baadaye unaona anatoka anaenda mji fulani, na maandiko yanasema kama alivyoandikiwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua nimeandikiwa niende hapa, nimeandikiwa niende hapa, nimeandikiwa niende hapa. Mara kadhaa wanatafuta kumuua, anajua bado muda wake, anawakwepa, nimeandikiwa niende hapa, mpaka mwisho kabisa. Mwisho anakumbuka kuna neno ameandikiwa alijatimia, anasema naona kiu. Aliposema naona kiu, Biblia inasema ili andiko litimie, wakamletea siki. Alafu alipomaliza andiko la mwisho akasema imekwisha, akakata roho. Kusudi la Yesu lote Duniani lilikuwa limechorwa kwenye neno la Mungu. Unapoamua kuwa mwanafunzi mwaminifu wa neno la Mungu, utaanza kugundua mahali ambapo umeandikiwa. Kuna namna tu roho yako itakuwa inapika, hiki ndicho natakiwa kufanya, eneo hili ndio la kwangu, natakiwa nifanye hivi. Roho yako itakuwa nyepesi kutambua makusudi. Unaweza ukasoma mwenyewe Waebrania 10:7, Waebrania 10:7 na Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11. Maandiko hayo yanaonyesha wazi kupitia kwenye neno la Mungu utalijua kusudi la Mungu, kupitia kwenye neno la Mungu utalijua wazo la Mungu. Unataka kujua Mungu anawaza nini kwa ajili ya maisha yako? Mawazo ya Mungu yako kwenye neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu ndio linabeba ramani ya maisha yetu. Neno la Mungu ni manyo ya maisha yetu. Neno la Mungu ni kama kioo. Unapokaa na neno la Mungu ni kama unakaa kwenye kioo, lakini hiki kioo hakikuonyeshi ulivyo, kinakuonyesha unavyotakiwa kuwa. Kuna namna unaweza ukawa labda kijana asiyejielewa elewa. Unapokaa kwenye neno la Mungu unajifunza, alikuonyeshi ulivyo na kuonyesha unavyotakiwa kuwa. Kwa kadri unavyoendelea kukaa ndivyo unashangaa, unaanza kujua kumbe natakiwa niwe hivi, kumbe natakiwa niwe hivi. Lakini aliishi tu kwenye kuonyesha, linaachilia na nguvu ya kukufanya uwe sawa na linavyokutaka uwe. Amen. Kwa kuanzia leo uwe mwanafunzi wa neno la Mungu kupitia mafundisho, lakini pia kwenye kujifunza uwe mwanafunzi wa vitabu, uwe mtu anayesoma vitabu. Kupitia usomaji wa vitabu utajua hasa vitabu vilivyovuviwa, anointed books, vitabu vilivyoandikwa na watumishi wa Mungu waliovuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Utaanza kujua unatakiwa kufanya nini. Biblia inasema kwenye Daniel sura ya 2, sura ya 9 mstari wa 2, Daniel 9:2, anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Alijua makusudi ya Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli utumwani Babeli kupitia kuvisoma vitabu. Kwa unaposoma utafahamu nini kusudi la maisha yako. Nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja nikiwa kwenye yale mahangaiko ambayo nimesema asubuhi ya hivi mimi kwa nini ninaishi, nikiwa nimeshaokoka. Sasa baada ya kuokoka yale mahangaiko yalipungua, lakini yalikuwa kwa namna nyingine. Hivi mimi kwa nini naishi? Kwa hiyo nikiwa na hayo mahangaiko kwa muda mrefu, nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja, akaniita nyumbani kwake, nikakaa naye, akaniuliza, Francis, unajua kwa nini unaishi? Unajua kusudi lako? Sasa ni swali ambalo mimi tayari nilishanisumbua, alafu na yeye ni kama anaenda kugonga nyundo. Nikajiumauma hapo, nikamwambia kwa kweli sina uhakika na hisi tu hivi. Akachukua vitabu viwili akanipatia. Kitabu cha kwanza cha Myles Munroe marehemu, kinaongelea kusudi, na kingine ni cha Rick Warren na chenyewe kinaongelea kusudi, Purpose Driven Life. Akanipatia vile vitabu, akaniambia nenda kasome. Nikasoma vile vitabu, vikanipa mwanga wa aina yake. Sikujua moja kwa moja, lakini kuna mwanga mkubwa niliupata. Alafu haikupita muda mrefu kutokea pale, ndipo ndani yangu ni kama ufahamu wangu na utu wangu wa ndani ukafunguka, nikajua mimi nimeitwa kufanya kitu fulani. Lakini moja ya kichocheo ambacho kilisababisha ni kukaa na kujifunza kupitia vitabu. Bwana asifiwe sana. Moja ya vitabu nimeandika kitabu kinachoitwa Namna ya Kutambua Kusudi. Wakati hii kitabu kuna mtu alinisaidia kuandika. Mimi nilikuwa nimeandika kama robo, alafu akanisikiliza nafundisha, akasema tunatakiwa kuwa na hii kitabu. Nikamwambia nimeshindwa kumalizia, tukakaa naye nikawa namhubiria kama hivi ninavyoongea, lakini 101 nikamfundisha na rekodi na ku take note, alafu nikampa zile notes zangu. Wakati ananisikiliza ili aniandikie kitabu, Na yeye akagundua kusudi lake. Kwa hiyo sasa hivi analiishi miaka karibu 8 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile kitabu nimepata feedback za watu wengi, wakati anakisoma anagundua kusudi lake. Unajua kusudi sio kitu kiko mbali, kiko huku tu, kiko karibu kabisa na wewe. Mungu hajaliumba kusudi lako hapo alitupe mbali. Kwa ukionyesha tu initiative, ukifanya bidii fulani, Mungu ataona unamfuata ili akusaidie kujua. Mungu atakutengenezea mazingira ya kujua. Kwa hakikisha kuwa unakuwa msomaji wa vitabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu,